Kujitambulisha, umetoka wapi, usharika wako, kabila lako, wakufahamu hawa wa Mbeya. Karibu.
Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Daudi Shala Sabure, ni Masai, nampenda sana huyu Yesu, nimeokoka na mke mmoja na watoto watatu. Natoka Finoro kwa mchungaji wangu Magembe.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Namshukuru Mungu kwa kibali hiki cha kuweza kufika mahali hapa Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa sio rahisi, lakini kwa rehema za Mungu tumefika mahali hapa. Tumekuja kujifunza, sisi ni watoto wenu. Tumefurahi tulipofika nyumbani kwa baba pia kwa mama. Mungu awabariki sana. Kwa majina yangu naitwa Grace Musa Mkasanga, ni mke wa mume mmoja na watoto wangu watatu. Mungu awabariki na wapende.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi pia nipende kumshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa. Sio labda nimefanya kujipendekeza, ni Mungu tu aliyefanya mpaka nifike mahali hapa. Kwa majina yangu naitwa Happy Jackson Walesha. Ni mama wa mume mmoja, nina wajukuu wangu watatu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina ninaitwa Monica Rusega, nimetokea Chiwe kwa mchungaji Semwani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane namna hii.
Amen. Amen, amen, amen.
Kwa kweli mlituombea tulipoanza safari hii, na baba akaumwa pale nyumbani. Tukifanya hivi mambo hayaendi, lakini kwa ajili ya maombi yenu wakaanza kutuhimiza, jamani, sasa itakuwaje hapa? Sasa mume wangu akasema, wewe nenda kwa wenzio kawaulize ambao wako tayari mwende kwenye mkutano. Ni kweli ni maombi yenu. Na baba kabla tujaondoka karudi pale nyumbani, lakini akiwa hospitali alitutia moyo akasema, yani waambieni kanisa walioko tayari, kwani hamna imani? Mimi Mungu ameniponya na nitarudi nyumbani. Kweli kabla hatujaondoka amerudi nyumbani. Alipofika akasema, mbona hamjaenda? Akasema tutaenda kesho. Na asubuhi tulipoamka tukaongea naye akasema Bwana watangulie, lakini zaidi naomba muendelee kumuombea kwamba Bwana amtie nguvu. Kwa majina yangu naitwa Pendo Japhet Mkasanga, ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Nawapenda. Mimi naitwa Ndete Nyika Kose kutoka kanisa ya Mchungaji Magembe. Karibuni sana.
Amina, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Mungu mwema, kwa ajili ya maombi yako nimefika mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Mimi jana nilisalimia sema kwamba ni mtumishi wa Mungu, ni shemasi wa mahali pale Chiwe. Jina langu naitwa Jonas Mlimba. Karibuni Chiwe. Amina. Mungu awabariki.
Amina, amina. Nadhani wameshajitambulisha. Huyo mama mwingine huyo hajajisema naye Masai. Mavazi anatambulisha. Bwana asifiwe sana. Nina watoto wa Masai, wa Kaguru na kabila zingine wako huko wanamtumikia Mungu kama nyinyi. Bwana apewe sifa sana. Lakini waliongozana na baba zao wachungaji. Wale waliotusalimia usiku wamesalimia. Wale waliongozana na hawa wamefika leo, naomba waje hapa mbele watoe salamu zao. Bwana asifiwe sana. Karibu wachungaji mliofika leo. Wachungaji kutoka Dodoma wanaendelea kujitambulisha. Amen, amen. Unaanza tu hapa.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusalimiane namna hii. Amina. Mimi ni mgeni mwenyeji, Nadhani mara ya pili, mwaka jana nilikuwepo na mwaka huu tena Mungu amenipa neema nimefika. Mimi ni mchungaji Simon John Lebana, ninatumika Kiteto, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara.
Amen.
Nina mke mmoja na watoto 6 na wajukuu. Kanisa limewasalimu kupitia jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Amina, amina. Kwa maombi yenu tumefika salama. Kwa kweli tulitamani kuwahi, lakini makusudi ya Mungu nadhani aliandaa tufike jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaondoka, nitoe salamu kwa mama mchungaji, amewasalimu kupitia jina la Yesu.
Amen.
Lakini pia niseme poleni kwa msiba wa mama yetu askofu. Tuliupata taarifa tukashindwa kufika kutokana na umbali, lakini kiroho tulikuwa pamoja na yeye. Poleni sana jamani.
Amen.
Amina. Nijitambulishe kwa mara ya pili, kwa majina yangu naitwa Yohana Chinyere, mchungaji Kongwa, wilaya ya Kongwa. Bwana Yesu asifiwe. Dodoma. Tunawakaribisha sana Dodoma, Kongwa, Njoge. Karibuni sana na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nipende kumshukuru Mungu, ni mara yangu ya kwanza kufika Mbeya. Lakini pia nawashukuru kwa ajili ya maombi yenu, mlikuwa mnatuombea, ndio maana tumefika salama. Nimebarikiwa wakati baba askofu amekuja na timu ya wachungaji, nasema kuna watu kutoka Mbeya huko Malawi, sijui wapi, Takara.
Katavi.
Amen. Lugha imenipiga chenga. Amen. Kwa hiyo nimebarikiwa leo, nimeshuhudia kanisa ni kubwa, limenawiri kiroho. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni sana Dodoma. Na sisi useme uliyetangulia, tuna amani kwa sababu tumekuja nyumbani kwa Baba. Tuna amani sana. Tunapenda kujifundisha sana. Amen. Kwa majina yangu naitwa Semeni mwana wa Gideon Magembe. Nina mke mmoja, watoto 6, wajukuu 4, napatikanika Dodoma Chiwe Vinolo. Karibuni.
Amen, amen, amen. Ubarikiwe sana watumishi, karibuni. Ubarikiwe sana, asanteni sana. Ubarikiwe sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimtafute kijana mmoja kutoka Zambia, kama yupo asimame aje hapa mbele. Hajui? Nasema anajua Kiswahili. Anajua kidogo tu. Utajua Kiswahili Mtanzania. Utajua tu. Huyu jamani. Huyu kijana ametoka Zambia. Kwa ameiwakilisha Zambia. Bwana Yesu asifiwe. Tumwombee baadaye awe ndio mchungaji Zambia na wengine huko. Ubarikiwe sana. Haya, nenda kakae. Wenzetu wanaongea cha kwao na kizungu kizungu. Bwana asifiwe sana. Tulitaka tutafute mkalimani hapa lakini sema hapana maji. Jamani. Sema Kiingereza au Kizungu kwenu wako wanaosikia. Jitambulishe majina yako hapo.
Ndemiposha ukupita mwishina kwa Shikulu Lesa wa maka. Ishina lyandi ninebo Adeus Nkala ukufuma ku Zambia. Natotela Lesa mukalamba pantu ewalenga ukweba ati no kwisa kumanya ifinso ifyo teti njishibe. Lesa umwine engacindikwa.
Bwana asifiwe. Haleluya. Sauti za kutoka Zambia, lugha za Malawi, lugha za Zambia ziko nchini Tanzania.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nchi yetu ya Tanzania ibarikiwe. Huyu ndio Mungu. Mungu wa makabila yote. Ni Mungu wa makabila yote.